So ladies and gentlemen, najua kuna stori nyingi sana ambazo zimeweza kutokea nchini Kenya, masuala mazima ya uongozi kwa vijana ama uongozi ambao watu wengi wa nchi ya Kenya wameweza kuleta shida sana na kuingia kwenye maandamano na kufanya vita ambavyo havieleweki. Sasa leo nikaamua nilete mmoja wa kijana kutoka 254 ili tuweze kuongelea masuala mazima haya ambayo vijana wa nchi ya Kenya wanasumbua mitandaoni, wanasumbua kwenye streets, wanaingia barabarani wakimkashifu rais wao pamoja na viongozi wao wa zile county level. Sasa before twende, jitambulishe brother kwanza.
Asante sana KG.
Jitambulishe kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Maxwell Konde, wengi wananijua kama Jenerali wa Makamanda.
Naam. Au sio?
Hilo ndio jina langu la uwanjani kule, kwa sababu ni jenerali wa makamanda ambao tunaozungumzia kuhusu uongozi na jenerali ambaye analeta msisimko kule ground kuhakikisha kwamba mageuzi yamekuja katika hii wave ya vijana unaisikia.
Sure, nakubali.
Mimi ni mmoja wa wale ambao nimesema lazima tunapofika 2027, tunapoelekea kugeuza watamu, basi tunahakikisha kwamba vijana wamekaa mezani.
Nakubali. Na Maxwell, umetoka side gani Kenya hii wewe?
Mimi natoka Kilifi County, sehemu ya Kaloleni Sub County, Mariakani Ward pale.
Okay. So Maxwell, nitakuuliza kitu kimoja hapa kama jenerali wa vijana, jenerali wa vijana ama jenerali wa jenerali wa makamanda?
Jenerali wa makamanda, kuna vijana ambao ni makamanda tayari, mimi ni jenerali wao, tunawapanga hapa na pale.
So wewe ni jenerali wao. Jenerali wa makamanda.
Yeah.
So nataka tusiende mbali, nataka tuongelee masuala matatu ambayo nataka nikuulize kuhusiana na mpango mzima wa vijana nchi ya Kenya, vile ambavyo niseme kuna tashwishi fulani ambayo kwenye nchi jirani pia inaonekana kama hakuna mwelekeo nchini. Tuanze kuongelea masuala mazima ya maandamano. Wewe kama jenerali wa makamanda, unakubaliana na maandamano ambayo yanafanyika nchini Kenya?
Nakubaliana na maandamano, si yale yanafanyika tu Kenya, bali mahali popote pale, iwapo yatafuata sheria na ule mkondo wa sawa wa maandamano.
Okay. Naam.
Bora tu imefuata ule mkondo wa sawa na sheria iko wazi ya maandamano yanafaa yafanywe katika njia gani. Lakini kinachonishangaza ama cha ajabu hapa Kenya sisi ama wanasiasa ama wale viongozi wameona kwamba hii ndio njia rahisi ya kusikizwa. Ndio maana unaona maandamano hata ni mengi hapa nchini Kenya.
Na kuna maandamano sawa, kulingana na zile sheria ambazo zinapaswa, lakini sasa inasemekana ya kwamba nchini Kenya hakuna maandamano ambayo yashafanyika yakakuwa successful.
Yeah.
Maandamano yote ambayo yanafanyika nchini Kenya ni yale maandamano ambayo yamejazwa na vurugu ndani yake. Do you agree with me?
Mimi nakubaliana na hiyo kwa sababu huwa katika maandamano huwa kuna pande mbili.
Okay.
Upande wa kwanza kuna yule mlalamishi na yule anayelalamikiwa.
Okay.
Sasa kuna ile hali ya kuonyeshana ubabe. Jambo la kwanza, kuna aina nyingi za maandamano ambazo zimefanyika hapa nchini Kenya, lakini ile kuu ambayo inaonekana huwa sana sana ambayo imeonekana hivi karibuni ni ile ya Gen Z ambao walikuwa wamejitokeza kuonyesha kwamba wamechoka na wanataka mageuzi, na kwa hakika kufikia sasa kuna mageuzi yanaonekana.
Ya kwanza. Naam. Sure. Lakini baadhi pekee yake ndio walifaidika baada ya kwamba Gen Z waliingia kwenye street na kuandamana.
Ni kwa sababu wale walikuwa genuine hawakupata nafasi ya kukaa kwa meza.
Okay.
Wale ambao walikuwa na ajenda zao walifaidika na walikuwa successful kwa sababu ajenda yao haikuwa Gen Z wengine, ajenda yao ilikuwa ni wao wamekichora.
Upande wako Maxwell, unadhani kambe kama saino Kenya imefika wakati ambapo inafaa ikuwe na kiongozi ambaye ni kijana?
Vijana wanafaa wapewe nafasi ya uongozi, nakubaliana hilo, lakini si nafasi zote vijana wanaweza, kwa sababu kila katika maisha hata Mwenyezi Mungu ametengeneza maisha katika kiwango tofauti tofauti.
Naam. Kwa nini?
Sote hatuko level moja ya.
The same level.
Sasa tukisema ati kijana, hata ndio maana nafikiri katika sheria ya Kenya tunapoangalia kuna age limit ya mtu anaweza kuwa rais. Kwa hivyo hatuwezi sema kijana wa 35 years atasimama urais.
No, sure. Kwa nini sio hivyo? 35 years ni kijana bado.
35 years and below ni kijana.
Above si kijana.
Above 35.
Above 35 si kijana.
So Gen Z inaenda mpaka miaka ngapi?
Gen Z inaenda mpaka 20, Gen Z wanaenda mpaka 22, 22, 24.
Fine. Acha hata tusiende huko. Nakumbuka vizuri wakati Raila, not Raila but Uhuru Muigai Kenyatta na Ruto walipokuwa wanatafuta uongozi nchini Kenya, walikuwa wanatumia slogan ya kwamba hao ni vijana na Raila ni mzee. Na by that time all of them two walikuwa wamezidi 35 and above. Mbona sasa hivi unasema kwamba vijana hawafai kuitwa vijana kama vijana?
KG, katika politics there's always
Nataka usonge hivi ili wakuone vizuri ukiongea, usijifiche.
katika politics lazima kuwe na narrative.
Sure.
Hiyo wakati huo alisema hao ni vijana wasipatiwe wazee.
Naam.
When President Ruto came again katika 2022 alisema hustler.
Sure.
So katika kila election iko na slogan zake.
Ina slogan zake.
2013 naweza kukwambia ilikuwa ni NASA, NASA hao, NASA wale.
Okay, kabla sitaki tuende mbali sana. Nataka tuzungumze kuhusiana na nyinyi vijana ambao mnataka uongozi nchini Kenya. Inasemekana vijana wa nchi ya Kenya 254 mko na matusi kupindukia in a way that hamwezi mkaachiwa serikali mkaiongoza.
I think matusi yapo, ni kweli matusi yapo, lakini ni sawasawa nikwambie ama ni sawasawa nikwambie kwamba pale kanisani hakuna mtenda dhambi ama pale msikitini hakuna mtenda dhambi.
Ni kweli kwa hivyo?
Kumaanisha katika kila mahali watu wamechanganyikana, na katika hii generation ndio kuna wale wako na matusi na kuna wale ambao wamefundishwa katika maadili ambayo wanajua tusi halifai kukuwa pale.
Sawa. Lakini viongozi wa Kenya sasa hii hata wale ambao si vijana pia nafikiri wanatoa matusi, kweli ama uongo?
Hata wazee wanatusiana.
Kwa nini unadhani? Ama ni sahihi?
Ni kwa nafikiri ile haitokani ati na tabia tu, bali pia hamaki.
Okay.
Kuna watu aina mbili, kuna yule unaweza nitusi nikavumilia, ama unaweza niudhi mimi nikatulia, nikanyamaza tu,
Okay.
na kuna yule ambaye hawezi, ako na hamaki, ukinikanyaga tu nasema tunamalizana na wewe hapo kwa hapo.
Vumilia. Na hapo hapo. Na hiyo nitakukumbusha a certain scenario ambayo inaendelea sasa hino ya kiongozi fulani ambaye anatafuta uongozi Kilifi County ya ugavana ambaye anaitwa Aisha Jumwa kama unamfahamu.
Namfahamu.
Aisha Jumwa alikuwa ameweka matusi kwenye mtandao takriban miaka 9 iliyopita mpaka sasa hivi, na juzi alienda kotini ili kuripoti ama kushtaki wale wote ambao wanasambaza yale matusi ambao aliongelelea last time. Unadhani kiongozi akitukana akifanya matusi na wananchi wachukue yale matusi ili kuyasambaza kumchafulia jina kitu kama kile? Nataka uzungumze kitu kimoja kuhusiana na historia.
Kuna jambo hapo lazima tuelewe. Kuna mambo mawili yanafanyika, ni kwamba hakuna mtu amerudi akajua, je, wakati alikuwa Aisha Jumwa anapeana tusi wakati huu ama anatukana.
Naam.
Hiyo nafikiri nimeisikia hiyo audio, ilikuwa around 2016 na imerekodiwa wakati walikuwa katika conversation na simu na mtu, na wakati nilipokuwa naisikiza vizuri, hakuna mtu ameanza mwanzo wakisalimiana vipi, imekatwa pale kile kipande cha matusi peke yake.
Okay. Umesikia? 2016, good. Okay. Wameanza matusi direct. Okay. Okay.
Hata sasa huenda hata before huyu aanze kutukana, pengine kulikuwa na huyu alitukana kwanza.
Okay.
Sitaki kuingililia hapo. Na kuhusu kushtaki kwake, hata mimi nilishtakiwa na kiongozi.
Juu ya nini?
Nikiwa pale Mariakani kulikuwa na swala la ushoga limetokea, limechipuka, ambapo ni homosexualism, na tukawa katika mkutano, na ule mkutano kulikuwa na wazee pale, na mimi ni mwanahabari by profession, so nikiwa pale nikawa na ripoti kile ambacho wale wazee wanaongea, na nikaripoti, nikamwomba mbunge kiongozi ajitokeze azungumzie swala hilo wa Kaloleni sub county.
Homosexualism that is. Oh. True. Wa Mariakani. Kaloleni, okay.
Na nilipozungumzia hilo swala, yeye alikimbia kwa DCI, tukafunguliwa kesi na yakawa yale yalikuwa.
Sasa yeye kukimbia kwa DCI ni kwa sababu umemtaka aongelelee swala la ushoga.
Mimi nimemtaka aongelelee, lakini akaona ni kama ni issue ya siasa, yeye akaibadilisha akasema nimemuita yeye.
Hukumuita shoga.
Okay. Of which wewe haukuwa huko.
Mimi hata sikuwa huko.
Ulikuwa unataka yeye I like
Nilitarajia kama kijana, yeye ni mtu, yeye ni mkubwa, ni kiongozi.
okay. Kiongozi.
Sasa nilitarajia kama kijana atajitokeza wazi yule kiongozi wangu alani kitendo kama hicho na apinge mambo kama hayo, kwamba mambo hayo hatuyataki hapo Kaloleni.
Good, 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 good. I like
Tulitaka tu usemi wake juu ya swala hili, lakini yeye akakimbia akaenda kutushtaki.
Akaichukulia vibaya. Lakini mshamaliza sasa hivi.
Kufikia sasa tumeamaliza, yaliisha, yalienda.
Okay. Alikuelewa ya kwamba your point wasn't calling him being that hiyo state.
Tulienda kwa kesi na kesi ikaenda vile ilienda.
Ukajieleza. Ambao hutaki kuieleza.
Nisitaki kuieleza.
Okay, na kuna scandal fulani ambayo inasemekana kwamba vijana wa Kenya mnatumika na mabepari, yani wazungu kutoka nje ya nchi, ili mradi nyinyi mpewe pesa mfanye maandamano, mpewe pesa mfanye vitu ambavyo hao mabepari wanataka hao viingizwe ndani ya nchi. Mfano, mpewe pesa mfanye maandamano ili mradi mumtoe rais, ama mpewe pesa mfanye maandamano kwa minajili ya kupongeza ushoga nchini. Wakubaliana na hilo kweli?
Kuna mahali ambapo napingana kwamba hakuna kijana amechukuliwa hapa akaenda kalishwa na mzungu.
Yeah, there. Si tushaona mifano ipo.
Ngoja nikwambie KG, wanaochukuliwa ni wale viongozi ndio wanachukuliwa, wanapewa mapping, wakishapewa mapping ndio wanakuja kutafuta wale vijana wengine, na they are taking advantage kwa sababu ya ule uwezo wa vijana.
Niambie. Lakini kuna hao ambao wanajiita activist, watetezi wa haki za kibinadamu
Niambie, nitajie activist kijana ambaye ako na ile miaka ya kijana, unaona ni kijana. Unajua kuna mtu ni mchangamfu, lakini muulize miaka yake. I'll give you an example of one ya activist mmoja Kenya, anajiita yeye ni activist, sawa?
Kenya, sio? Anajiita nani?
Boniface Mwangi.
Boniface Mwangi. Good. Yule mwenye alifanywa maneno Tanzania.
Boniface Mwangi huyo.
Mwanzo kabla hujaendelea, yule jamaa ni kweli alifanywa yale maneno ama aliongea tu?
Hatuna ushahidi, lakini tunapofuatilia, tunapoangalia kwa mitandao, hizi ni script ambazo ziko pale, lakini mimi sitaki kuzungumzia hilo swala. Utaniita siku nyingine nizungumzie hilo swala, lakini sahihi, wacha nikwambie kwamba mfano nilikuwa nakupea mfano wa Boniface Mwangi.
Sahihi, sahihi. Good.
Boniface Mwangi anasema, tuseme anazungumzia vijana, anazungumzia young generation, sawa?
Generation, good.
Yeye anafanya kazi gani?
Ni activist hivyo ndio ninavyojua. Sijajua kazi yake mpaka leo.
Hata ukaangalia katika kamusi hiyo mkereketwa ama ni mtetezi wa haki za kibinadamu, kama ni kazi imeelezwa kama kazi,
Mtetezi wa haki za kibinadamu, that is activist. Haijaelezwa kama kazi. Ndio maana nikakwambia these are the people that are being used.
na si vijana hao ndo wanatumia vijana. Baadhi ya watu wanachukua, ako na miaka 35 ile, ako chini ya miaka 35.
Boniface Mwangi ni kijana au si kijana? So
Mimi nikikumbuka nikimsikia Boniface Mwangi,
kuna mtoto, ngoja, kuna mtoto, kijana na mzee, right? Boniface Mwangi utamweka kwenye kundi gani?
Huyo ni mzee, ni mzee ambaye hajazeeka.
No way. Wele, so nataka nijue
Kikatiba yeye si kijana, haezi apply youth fund yule, yeah,
kikatiba. Okay. Na youth fund ina-apply na mtu miaka ngapi
chini ya miaka 35, yeah,
ndio anaweza pata youth fund? Na zinapeanwa kweli?
sipo.
Nazitafuta pia, mimi utanielezea baada ya hapa ni jinsi gani ambazo watu wanazipata. So nataka Maxwell pia kama jenerali pia uongee neno la mwisho tu kwa vijana wa nchi ya Kenya kwa ujumla. Ni kitu gani ambacho wanastahili ama wanapaswa wafanye ili mradi kuwe na uwezekano wa hao kunyakua uongozi mwakani wa 2027? What are they supposed to do yani, in order for them to wachukue hizi nafasi?
Nafikiri jambo la kwanza na muhimu ni kwamba vijana lazima wajitambue nafasi yao, kwamba huu ndio wakati wao, si yale ya mambo ni viongozi wa kesho.
Sure. No.
Jambo la pili wanafaa walitambue ni kwamba vijana inafaa wajipange.
Sure.
Kujipanga namaanisha lazima wajue wanataka nini. Mfano mimi ni kiongozi, nimekuja kwako, nimekwambia nataka ubunge, nimekwambia nataka UMCA. Si ati kwa sababu wewe ni kijana tukupatie UMCA.
Okay.
Wewe kijana ama sisi vijana tujikusanye, tujivetu wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Tuache ule ujana wetu. Unajua changamoto tuko nayo hapa katikati katika hata kutafuta kiongozi ni kwamba tuko na issues za ujana. When it comes to leadership, tunafaa hii issue ya ujana tuweke kando, tuangalie uongozi. Na kiongozi hata akiwa mdogo anaonekana huyu ni kiongozi tayari, kwa sababu ya vile anajiweka na vile anasaidia watu wake.
Very true. Yeah. Mama, yeah. Yeah.
Kwa hivyo kile kinahitajika sasa Kenya nzima ni vijana wajikusanye, na si lazima tusimame vijana 100 katika position moja.
Okay.
Tunaweza jikusanya tukasema tunamsukuma huyo, na kumsukuma huyo haimaanishi tumempea power zote. Aje tukae kwa meza, wewe unataka UMCA, mimi Maxwell Konde nataka nini? Wewe unataka ubunge, mimi Maxwell Konde nataka nini?
Okay.
So vijana ni tukuje kwa meza tujipange, kila kijana, there is enough for everyone katika nchi yetu.
Na je, nataka ujibu hili swali la mwisho kabla tujakata. Ikitokea ya kwamba ametokezea mtu mwingine ambaye sio kijana, lakini amewafuata kama vijana na wakawaambia unganeni ili munipigie campaign ama munihamasishie vijana wenzenu wanipe mimi uongozi. How do you take that?
It's a positive thing, eh? Na naichukulia aje ni kwamba wakati yule mtu amekuja, kwa maana kwa mfano tuko Kaloleni, mimi pale Kaloleni kunaye aliyeni approach tukakaa, na nilipokaa nikajiona mimi kama jenerali wa makamanda, kabla niamue kwa nini ninamshika mkono huyu, lazima niambie vijana wangu watapata nini.
Okay. What am I going to get?
Mimi binafsi kwanza nafasi, mimi nataka hiki, wewe watafuta ubunge, mimi nataka hiki, alafu kile nakitaka si changu peke yake tu,
Hapo nilikuwa nasubiria hapo.
si changu peke yake tu. Kuna kijana, nimekupa mfano wa Kaloleni kwa sababu naitambua vizuri. Kuna kijana kutoka Mwanamwinga, kuna kijana kutoka Jibana kule Kaloleni, hiyo area yote, je, atafaidi vipi katika huu uongozi wako?
Sehemu tofauti tofauti za hiyo area.
So ajenda ya kijana lazima iwe kwa meza, ijulikane.
Lakini kwenye nchi ama kwenye ile sehemu sio vijana pekee yake wanataka msaada.
Ni kweli, ndio sasa ile nafasi yetu.
Sasa vipi, mbona mwataka nyinyi vijana mwangalie peke yenu?
Kuna asilimia 30 ambayo hiyo asilimia 30 katika kila mgao katika taifa letu, iwe ni serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, iko automatically kijana ana qualify.
Okay.
Leo hii na sijui kama waweza niruhusu nigusie jambo hapo. Kwa mfano katika yale maandamano tunazungumzia, tulikuwa tunapiga risasi ama tunatuma mishale kwa rais mfano, lakini tumejiuliza mbunge wetu anapewa bajeti ya ngapi?
Good.
MCA for example wa Kilifi County wako na ward fund. Tumefuatilia accountability ya hao ma MCA wetu, lakini tukawa tunamwangalia yule rais ambaye anasema allocate hii, allocate hii, hatujafuata kule ambapo zinaallocatiwa.
Ziko allocated.
So what we are saying ni kwamba sisi kama vijana tukuje tujipange na tusikubali kuwa wala leo.
Kuna mtu alikuja akaniambia kwamba wananchi wa Kenya imefika wakati ya kwamba hawajui majukumu ya viongozi wao, nikimaanisha kwamba hawajui kama senator anafaa ashughulikie nini, MP anafaa ashughulikie nini, MCA anafaa ashughulikie nini, governor anafaa ashughulikie. Ni kweli ama ni uongo?
Hiyo ni kweli kabisa.
So does it mean that that is one of the reason kwamba vijana wana keep on complaining? Unajua unaweza ukalalamika kwa governor, kumbe sio swala la governor. Ukalalamika kwa MCA, kumbe sio swala la MCA.
Mfano ni kwamba tumeruhusu ma MCA waende wakuwe, let me use the word darling, wa gavana in the name kwamba akishikana na gavana urafiki ndio tutapata msaada.
Good, yeah.
Lakini je, duties za MCA ni nini?
That's what people
Je, kuna kijana ashauliza MCA wake ni mswada gani umeupeleka pale katika bunge la kaunti lenye linanifaidi mimi? Je, kuna kijana ameonyesha oversight, amesimama, ameuliza MCA wake pale bungeni yuko kamati gani, na lile mfano yuko katika kamati ya health, wameleta accountability katika wale mawaziri. Tuliona katika Kilifi County wale ma MCA walipoita waziri wa health swala la madawa, Imezima saizi, haizungumziwi kwa sababu they just walikuwa wanafanya oversight.
Okay. Hakuna kitu ameongelea. But people keep on complaining to the governor that haeki madawa kwa hospitali. It is what it is, ladies and gentlemen. Tukimwacha Maxwell hapa atapiga campaign. So acha tuseme bye bye kwa leo. Till next time, guys.
Asante.